Songea.
Na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Seif Shaban Mohamed amewashauri vijana kujiajiri badala ya kutegemea ajira za kuajiriwa. Mohamed ametoa kauli hiyo katika mahafali ya chuo cha kilimo na mifugo Kaole Bagamoyo mkoani Pwani. Mwandishi wetu Bakari Mwarabu ana taarifa kamili.
Wahitimu wa chuo cha kilimo na mifugo cha Kaole wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wakiwa na nyuso za furaha baada ya kuhitimisha safari ya masomo yao ya stashahada, wakiwa tayari kwenda kutumia maarifa yao kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Mgeni rasmi katika mahafali haya ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Seif Shabani Mohamed, ambaye anawaasa vijana kuhusu swala la ajira.
Hii akili kwa tuajiriwe, tuajiriwe, tuajiriwe ina mwisho wake. Duniani watu wanafanya chaos, vijana wanaingia mwituni, vijana wanaingia mjini, wanafanya wanavunja, ni kutokana na ajira haipo. Lakini na wao pia wanafundishwa kama tunavyokuwa tunafundishwa sisi, ni kuajiriwa. Unajifunza hapo ukaajiriwe. It is wrong. Ijapokuwa sasa hivi serikali ina mkakati wa kuajiri vijana wengi, lakini mwisho wake nini? Itajaa serikali, haifiki pale. Kinachotakiwa sasa hivi ni kujiweka tayari ili tutoe vijana sio waajiri, waajiri. Nisikilize neno, tutoe vijana waweze kuajiri.
Baadhi ya wahitimu wamesema wamejiandaa kutumia maarifa yao kutekeleza malengo ya serikali ya Rais Magufuli kuifanya Tanzania nchi ya uchumi wa viwanda.
Naweza nikaanzisha shamba nikaanza kulima, baadaye tukaendelea, kwa sababu viwanda vyote vinahitaji material kutoka kwa wakulima.
Nitaandaa proposal yangu, nitajikusanya pamoja na marafiki zangu ambao kama hapa tumeshapanga tayari kwa ajili ya kuorganize, tuko kama watu watano. Tunaandaa title yetu, tutaipeleka serikalini.
Tutaweza kuelimisha watu hasa katika upande wa kilimo cha kisasa. Kwa mfano dunia sasa hivi katika uwekezaji wa kilimo umebidi sana katika uwekezaji wa kilimo hasa masuala ya vegetable haya kwa ajili ya kuondokana na njaa.
Chuo cha Kilimo na Mifugo cha Kaole ambacho kiko chini ya Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa mwaka 2015 kwa ajili ya kufundisha vijana kilimo na mifugo. Bakari Mwarabu, Bagamoyo, Pwani.